Yes, kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Ya, nimeona kama Ruto ameenda kuchukua loan 193 billion Kenyan shillings. Sasa mi nashangaa. Ruto anachukua loan daily, anachukua loan. Hizi loan zinasaidia nini hapa Kenya? Kwa sababu zinasaidia nini? Kuna projects zinalaunchiwa daily. Projects zinalaunchiwa daily. The latest project alilaunch ni ile barabara kutoka Mariakani Ganze, Kaloleni, Ganze, Mavueni kuelekea mpaka Kilifi. Hiyo ndio project alilaunch latest. Sasa mi nashangaa huyu jamaa anachukua loan daily na hakuna kitu anafanya na hizi loan. Yaani Ruto anataka 2027 tukimtoa ameacha kama Kenya ni scrap. Yaani imebaki scrap. Sasa William Samoei Ruto, wacha nikwambie kwa taarifa lako, hatutasubiri uharibu Kenya na tunakuangalia. Hatuwezi kubali kitu kaa hiyo. Tuliambiwa na Musalia Mudavadi hapa Kenya serikali inasanya 900 million per day. Na hii 900 million per day inaenda wapi? Hii pesa inaenda wapi? Pesa zinasanywa kwa SGR zinaenda wapi? Pesa zinasanywa kwa Nairobi Express Highway zinaenda wapi? Pesa zinasanywa kwa Kenya Ferry Services Authority zinaenda wapi? Pesa zinasanywa kwa weighbridges zinaenda wapi? Sasa William Samoei Ruto, hapa Kenya sahii hakuna mjinga hata moja, hakuna mjinga, na tuko na wewe. Ukifika 2027 uko na bahati we, uko na bahati, uko na bahati. Mi sioni kama utafika 2027. Hii ujinga ya kukopa loan daily daily, hii lazima tustopishe. Hatuwezi kubali. Kenya ni yetu sisi wananchi, Kenya sio yako, na huwezi tuweka kwa shida zenye hatujui. Mnachukua pesa na hizi pesa ukishachukua, wale viongozi wa UDA ndio wanagawa hizo pesa. Oscar Sudi ako na shimo ya pesa nyumbani kwake kwa bedroom. Kimani Ichung'wah ako na shimo ya pesa nyumbani kwake kwa bedroom. The same to Musalia Mudavadi, Moses Wetang'ula, Amason Jeffah Kingi, Silvanus Osoro. Sasa unatuambia we unakopa loan ya kupeana, ya kupeana, sisi ndio tulipe. Alafu kesho unatuambia ati mkate moja ni 100, shilingi 100. Nani akubali kitu kaa hiyo? Saa hii mambo ya SHA, SHA watu wanakatwa every month. Wale ambao wako kwa salary, wale ambao wako kwa payslip wanakatwa every month SHA. Na hii SHA hatujui inaenda wapi. Tumefanya uchunguzi, hiyo SHA inaenda kwa personal account ya mtu kwa hiyo serikali, na tunataka kufanya uchunguzi tujue huyu mwenye hizi pesa zinaenda kwake kwa personal account ni nani. Tunataka kumjua kwa sababu hatutaki ujinga. Unakata SHA, unakata NSSF, umeongeza na 100%. Ulitoa NSSF from 200 minimum, from 200 up to 2000. Sahii umetoa from 2000 up to 4000. Haya, sahii unakata watu house levy, house levy unakata mtu. Juzi nani Alice Wahome alituambia house levy is a tax. My friend, imeandikwa wapi house levy is a tax? House levy nani alituambia ni tax? Eh? Hii koti hii pia iliamua hiyo mambo ya house levy. Hii koti hii ati house levy ni sheria. Wako na ujinga na hiyo Supreme Court. Tukimalizana na Ruto ni nyinyi. Yaani tunakatwa ovyo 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 ovyo. Kwani house levy tumjengee watu wengine nyumba? Ati tumjengee watu wa Ruto nyumba waende wanunue wakodishe, waweke watu wao. Hatutakubali ujinga kama hiyo. Na William Samoei Ruto, hakuna mwenye anakuogopa hapa Kenya, hakuna. Ukiua moja Milioni wanainuka, milioni wanainuka, lazima wakuambie ukweli, lazima tugonge hii serikali. Sasa William Samoei Ruto, wacha nikuambie, huwezi fika 2027 kama we ni president, huwezi. Hata Museveni anang'olewa huko Uganda, imebaki tu kidogo hivi anang'olewa. Sasa William Samoei Ruto, sisi hatukupendi. Mwanzo tunaona Chebukati amekufa, watu wanapiga sherehe, sherehe, sherehe. Yaani watu wamepiga sherehe mpaka pombe zimeisha kwa baa, ni sherehe. Na sasa we Ruto ukikufa, hey, ile sherehe itakuwa hapa Kenya. Acha ujinga.